Wengine ndio wapo mahospitalini wanapambana, ambao ni marafiki zetu, na pia wengine ni wafanyabiashara wenzetu, wengine ni ndugu zetu. Kwa hiyo tumeguswa vikubwa sana, huu msiba ni mkubwa sana wa kitaifa na ndani ya Kariakoo. Kikubwa tunachoomba Mwenyezi Mungu atusaidie na ndugu zetu ape nguvu ambao kwa mahospitalini na wengine pia watupe tukawazike. Hatuna jambo lingine zaidi ya hilo, sisi wafanyabiashara wa Kariakoo.
Labda wakati tukio la kuporomoka kwa ghorofa linatokea, ulikuwa ushakuwa tayari umefika hapa Kariakoo ama ulikuwa bado uko maeneo ya nyumbani?
Mimi gorofa linadondoka, nilikuwa nipo nyumbani, ila Toshikago akanijulisha, akaniambia hebu nenda kaangalia pale kuna gorofa limedondoka. Si ndio watu kwanza tumekuja kutoa hizi hapa. Tukaja tukagawa kwa viongozi wakavaa. Kwa hiyo kikubwa nilivyokuja kufika wa kwanza, nikaona kuna kijana mmoja anaitwa Jose ndo wa kwanza kutoka. Alafu akafuatia kuna dogo mmoja naye wa kwanza wa pili kutoka. Kwa hiyo hivyo kwa limedondoka, wale ambao kwa wanatoka kwa nimeshuhudia, na wengine pia tukawa tunatotoa mpaka asubuhi, wengine marafiki zangu, wengine wamepelekwa Amana, wengine Muhimbili. Kusema kweli nimeshuhudia vitu vingi sana na siwezi kuviongea vyote, ila nashukuru pia kwa serikali kutusaidia, kutupa company, na kuna vijana pia wengine walijitolea, watu wametolewa na watu mali zao hawajaibiwa. Tunashukuru pia ulinzi, tunashukuru pia nani mkuu wa mkoa Chalamila, mapema tu alishaonya vijana wake akamwambia nendeni mkapambane pale Kariakoo pasitokee majanga mengine zaidi ya huyu kuangukiwa na gorofa na waliodondokewa pia waishwe hospitalini na ambao nani kama hivyo waishwe montwari. Kweli kusema kweli tunashukuru.
Miongoni mwa wafanyabiashara ambao walikuwa mle ndani ya ghorofa, labda kulikuwa kuna ndugu jamaa na marafiki ambao ulikuwa na ushikaji nao?
Yeah. Kabisa wengi sana. Nikihesabu hata watu zaidi ya 10. Kuna dada yangu pia wanamuita Zuchu, jina maarufu sana, anaitwa Zuchu. Kuna Pididi, kuna Monica, wapo wengi, akina Moka. Moka ndo sijamuona mpaka sasa hivi, sijui bado yuko ndani, hatujajua. Nimeuliza mpaka watu wake wa karibu wameniambia hawana taarifa yoyote na yeye. Unaweza ukashangaa bado mpaka sasa hivi yuko ndani humo. Kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa sana bro.
Mawasiliano ulikuwa nayo?
Mawasiliano yapo na mpaka sasa hivi haipatikani simu. Na taarifa ambazo zilikuwepo toka jana walikuwa wanapiga piga simu, ilivyofika mida ya saa 8 saa 9 ikawa imekata kabisa. Kwa hiyo hatuna mawasiliano naye yoyote yale. Kijana yetu Moka ni kijana mdogo sana.
Labda tunapozungumza mpaka sasa hivi kuna taarifa kwamba labda miongoni mwa marafiki zako mmoja wapo ameshatoka?
Yeah. Waliotoka ni wachache. Hamisi ametoka na show, Didi yuko Amana, tumeambiwa yuko vizuri na saa 10 nitaenda kumwangalia. Ndio nitapata taarifa nzuri zaidi. Na dada yake JB pia hao ndo ambao na taarifa nao wametoka huko Amana. Saa 10 Mungu akisaidia naweza nikaenda kuangalia. Yeah.
Sasa hivi tunapozungumza ni mchana huu. Kitu gani ambacho kimetokea kule mpaka muda huu?
Yeah. Muda huu wametoka maiti, watu wawili wametoka, kuna maiti na mtu ambaye kidogo ana afya yake imezorota lakini anaendelea vizuri, wamemuingiza kwenye nani pale mambo ya kidaktari zaidi na hisi atakaa sawa. Yuko vizuri. Ila na kuna mwingine ambaye alikuwa ameninginia mkono, walikuwa wanamtoa pale, yule alining'inia toka jana, ikabidi wakamwekea matofali chini ili aweze kusurvive. Lakini nashukuru wamepambana, wamekuja kumtoa, wamemfunga mkono, wamempeleka Amana. Tunashukuru pia madaktari wetu wamepambana na watu wanaendelea vizuri na hisi. Ya, hatujapata taarifa nyingine yoyote ya watu ambao wameumia, watu ambao wamepata majanga haya zaidi ya vile vifo vya jana, na huu sasa hivi labda alotoka ndio taarifa ambayo tunayo.
Okay.
Ya.
Labda una lipi la kuzungumza kuhusu wafanyabiashara wote ambao wako Kariakoo?
Wafanyabiashara tuungane, tuna vyama vyetu, tunawahusika viongozi wetu wapambane ili janga lisiwepo, na mainjinia pia tunawasihi wasio na vitu vya nani kama hivi majanga yanavyotokea haya yanatuletea majanga makubwa, tunapoteza ndugu, marafiki na wengine walikuwa ni wateja wanajipitia, maskini wangu wamejitokea huku hana lolote. Leo inalilahi wa inna ilaihi rajiuna. Kikubwa serikali isimamie, iangalie vibali pia vya mainjinia. Sisi hizi kaza tumechoka Watanzania. Ya, majanga mengine tunajitafutia wenyewe bro. Tunashukuru sana bana. Asante sana.
Bwana, usiondoke. Idadi gani ambao mmeshaokoa kutoka
Unasema
ni idadi gani ya watu mliowaokoa kutoka?
vijana wangu wamepambana zaidi ya watu 10 na hao sio askari. Askari na hao wakapambana, watu wengine ndio wameokoa. Kusema kweli hao ni vijana humu humu Kariakoo tu, machinga machinga, wafanya biashara, wamepambana sana vya kutosha Tunashukuru Mungu. Pia kuna wengine wako wanaendelea vizuri sasa hivi na afya, kuna wengine jana wameruhusiwa, tunafurahi pamoja. Kila kitu kiko sawa. Nashukuru sana. Jina langu naitwa Ile Ile Mavere, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Asanteni sana waandishi wa habari, tuendelee kupambana na hili janga bado lipo, na hatutafungua maduka mpaka hii issue ishe kabisa. Na hisi kesho pia patakuwa hamna kazi, kama bado tunatazama ghorofa linaning'inia vile, bado hatupambani bado.
Na pengine kunaweza kuwa na makisio ni idadi ya watu wachache waliosalia au ni kiasi gani kwa makisio?
Ni wachache sana, wachache sana, kwa sababu navyopata taarifa pale kuna sehemu ile kule nyuma kule ndo wengi wamebaki, watakuwa kama 10, 15 waliobaki, sio wengi sana. Hizo ni taarifa za ukweli kabisa, kwa sababu ile nyumba naijua vizuri na nimeishi mle pia miaka hiyo, sio sasa hivi. Naijua vizuri sana ile nyumba iliyopata majanga.
Wewe kumbe ushawahi kuishi mle kwenye ghorofa?
Zamani sana, miaka 10 pia nishakaa kwenye nyumba ya kina Nomani jirani yao. Naijua vizuri sana, na hata makisio yanayoambiwa watu wako sehemu fulani na ni kweli. Ila wako wanapambana, wametumia oxygen itawasaidia kusurvive, bado wana nguvu, nasikia bado wana hema. Kwa hiyo hamna shida, watatoka salama tu, hamna hata shida yoyote. Labda kikubwa walolaliwa labda na ukuta au ndo wengine hatujui, mipango ya Mungu tena. Haya, nashukuru sana.
Kuongea naye alisema neno gani?
To mwisho kuongea naye, kusema kweli ni mtu kama amechanganyikiwa, huwezi ongea naye kitu chochote zaidi ya kumwombea Mungu. Na yeye mwenyewe ana dua nyingi, anaswali. Na hizi ndio kilichobakia, anaswali sana. Kutoka pale ni shughuli kubwa bro. Nashukuru sana. Asanteni sana.
Waandishi wa habari, mimi ninafahamika kwa jina la Abadi Beatrice au Beatrice Abadi. Mimi ni mfanyabiashara pia. Nimeguswa na tukio hili kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza kufanyia biashara Kariakoo, na hao wengi walioko huko underground ambao ni wingers, naweza kufikiri kabisa kwamba wao ndo waliweza kunifikisha hapa nilipo, kwa sababu wingers ndo wale wanaofanya biashara zaidi na wafanyabiashara wakubwa. Nikizingatia hayo, mimi pia ni mama. Kama mama nimeguswa zaidi nikiona kwamba vijana wamepoteza maisha katika umri mdogo, walikuwa na nafasi ya kufanya mambo makubwa, lakini basi mipango ya Mungu maisha yao yameishia hapa. Na wale waliopata majeraha na mishtuko pia tunawaombea wazidi, afya zao zizidi kuimarika. Mimi biashara yangu nafanyia Mbezi Beach, duka langu liko Mbezi Beach. Pamoja na kwamba duka langu liko Mbezi Beach, lakini bado nimerudi kuja Kariakoo kuja kuwasapoti, kuwakimbilia na kuwaunga mkono wanaofanya jitihada za kuokoa hawa waliopata na hili janga.